Rais Tshisekedi wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo amesema anavunja ushirikiano wa kisiasa baina ya muungano wa vyama vinavyomuunga mkono CACH na vile vilivyo upande wa mtangulizi wake rais mstaafu Joseph Kabila FCC. Ushirikiano huo umekuwa ukiongoza serikali ya Kongo kwa miaka miwili iliyopita, Kabila akidhibiti bunge huku Tshisekedi akiwa na mamlaka ya rais. Uamuzi huo Tshisekedi ameutoa katika hotuba kwa taifa jana Jumapili. Hotuba yake Rais Tshisekedi ilikuwa ikisubiriwa kwa shauku kubwa baada ya mazungumzo ya mashauriano yaliyofanywa mwezi Novemba kwa kile kilichoelezwa kwa lengo la kuunda muungano wa kitaifa. Katika hotuba hiyo, Tshisekedi ameagusia masuala mengi ambayo amesema alijitokeza katika mazungumzo hayo, la muhimu zaidi ikiwa ni hatua za kuhitimisha ushirikiano baina ya muungano wa vyama vinavyomuunga mkono yeye, yaani maarufu kama CACH, na ule wa vyama vilivyo upande wa rais mstaafu Joseph Kabila, yaani FCC. Baada ya hotuba ya Rais Tshisekedi, wafuasi wake walijimwaga barabarani ili kusherehekea kumalizika kwa ushirikiano baina ya miungano hiyo ya kisiasa. Rais Tshisekedi ametangaza pia kwamba atamteua hivi karibuni mjumbe atakayefanya utafiti wa chama au muungano wa vyama ulio na wingi bungeni. Lengo ni kujaribu kujipatia wingi bungeni, waziri mkuu pia spika wa bunge watakaokuwa upande wake ili kumrahisishia utekelezaji wa mipango yake. Lakini raia mmoja ambaye hakutaka jina lake litajwe anafikiri kwamba ni vigumu kwake Rais Tshisekedi kufaulu, kwani tayari yupo katika shida. Wengi miongoni mwa Wakongomani tuliozungumza nao wanawaza kwamba cha muhimu sio kutangaza mwisho wa ushirikiano baina ya pande hizo mbili, ila wanachokisubiri ni matokeo ya hatua hiyo kuhusu faida ya wananchi. Mbaruku Khan, Clouds Digital.